Kaunti ya Nakuru ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa katika kaunti hiyo ya Nakuru kufungua rasmi kiwanda cha saruji cha Simba. Wakazi wa kaunti hiyo wamekuwa wakielezea matarajio yao sufufu kuhusiana na ujio wa Uhuru Kenyatta, huku suala la marekebisho ya katiba kupitia mpango wa jopo la upatanishi nchini BBI likiibuka. Joan Letin yuko huko na anaelezea kwa kina.
Hatuna.
Joan.
Asanti sana Lofty. Hali ni shwari katika kaunti hii ya Nakuru. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa hii leo wakati wowote sasa kufika hapa kwenye kampuni hii ya saruji ya Simba Cement ambayo kwa sasa inaitwa National Cement Company hapa Nakuru, eneo la Salgaa, na haswa kutueleza zaidi ili kujua zaidi kuhusiana na hii ni kwamba kampuni hii imeundwa kwa shilingi bilioni 6 na tulielezwa na Narendra Raval ambaye ni mkuu wa eneo hili kwamba kampuni hii inatarajiwa kuwapa kazi wananchi wengi wa eneo hili la Nakuru, lakini hivi sasa najiunga naye mwenyeji wa maeneo haya ili atupe taswira zaidi kuhusiana na kampuni hii ya Simba Cement. Thank you, sir, for joining us. Can you tell us about this cement company?
This Simba Cement, we have made our factory in Nakuru, and this county is just to support mainly is to government for agenda, Big Four agenda, and make the housing affordable. This is what is our main aim, that each and everybody of Kenya should be able to build their housing. And if the cement, it is the main consumption line. And if you don't have the cement at affordable price, it is difficult to make affordable housing. So we are supporting fully the government. We are supporting fully the wananchi of our country and our president, because we want to make sure that we follow what is his advice is.
Tell us about the capacity, and many Kenyans are looking at you right now in terms of employment. What do you have to say?
I have about 700 people working currently in this company here, but on total my group is 6,200 Kenyan is working. And with the new expansions which we are doing, we will have about 11,000 people, 10 to 11,000 people by June next year. And we want to make sure that we create more and more jobs, and our capacity of the production is 750,000 tons at the moment in Nakuru, but it will be 1.5 million from June this year. And total capacity of the company will be over 3.5 to 4 million tons with the acquisition of the ARM.
Simba Cement has expanded into the East African market. What makes you unique?
It makes us unique is because of we build our world-class factories. We provide a constant quality, that the quality does not vary bag to bag. It is online. And number three is it is totally emission free. You can say zero emission free we build the factory, because it is today's technology, and we want to make sure that our all factories should be world-class standard. And that is what makes us more competitive, more productivity, and more affordable pricing.
The president is expected today here. What is your expectation?
His Excellency is coming, and my expectation is that he will definitely make sure that the other investors will get the encouragement from him. And also he has got the heart for the industry, and that shows by him coming, leaving all other work to all the way to Nakuru just to open this plant. It is a very proud moment, not only for me, but for the Nakuru County and as Kenya as a whole, because we have the president who has the heart for Kenyan, and if we don't take the advantage to give back to the society what he wants to, then it is not the government or his fault, it is our fault. Thank you.
Thank you so much. Lofty, hali ni ulivyosikia, hayawi hayawi hatimaye yamekuwa, na siku hii kwa wenyeji wa kaunti hii ya Nakuru ishafika, na matarajio yao haswa ni kuwa watapata kazi katika kampuni hii ya saruji. Kwako studio.
Ama Joan, kabla nikuachilie, najua kampuni hii inazinduliwa rasmi ama inafunguliwa rasmi na Uhuru Kenyatta, wakati ambapo mihemko ipo nchini Kenya, kila mtu anataka mgao wa rasilimali, maendeleo kwa mujibu wa ripoti ya BBI. Je, namna gani hisia za watu wa Nakuru zinavyoanishwa na msukumo huu wa BBI wakati Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufika kule?
Lofty, tuliweza kuzungumza na wenyeji wa kaunti ya Nakuru asubuhi ya leo na walitueleza kuwa wanatarajia rais kuzungumza kuhusiana na BBI. Itakumbukwa kwamba hapo jana wale wabunge wanaoegemea mrengo wa naibu rais William Ruto walikutana kwenye eneo la Naivasha ili kuzungumza kuhusiana na jinsi watakavyoendeleza ule mchakato wa BBI. Na hivi sasa hii leo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzungumza hii leo hapa na pale Nakuru ili kueleza wananchi haswa wataendeleza vipi kuhusiana na mchakato huu wa BBI. Tumeweza kuona pia magavana wa maeneo mengi wakiwemo gavana Lonyangapuo, gavana Tolgos ambao wameweza kufika hapa na tutazungumza nao ili kuweza kuelewa zaidi kuhusiana na haya. Lofty.
Naam, shukran sana Joan, anapomsubiri subiri pale mgeni afike ili wenyeji wa Nakuru waweze kupona katika kuzinduliwa kwa kampuni ile ya saruji ya Simba, huenda ikatoa.